Sasa tutasoma kuhusu sifa za mguso. Hapa nadhani watu wataanza kuona ni kwa nini hii kitu ambayo inaitwa tangent kwa Kiingereza inaitwa mguso kwa Kiswahili. In English, this is properties of tangent. Tangent properties. Nadhani inafaa kwa hivyo. Sasa hapa kwa sifa za mguso, kitu ya kwanza ni kujua zile maneno ambazo tutatumia hapa. Hapa. Hiyo ni kipenyo. Hiyo ni kipenyo. Na hapa sasa kuna kitu kimoja. Hii ni kitovu. Hii ni kitovu. Hii ni uzi. Hiyo ni uzi. Uzi kwa Kiingereza cord. Utasikia kitu ambacho kinaitwa chord. Na hapa kuna nusu kipenyo. Nusu kipenyo. Nusu kipenyo. Alafu baada ya hiyo sasa kuna chore duara ingine. Sasa hapa kuna tuseme hapo kuna hiyo, hii ni mguso. Mguso ni mstari ambayo huwa inakutana kipembe mraba na kitovu. Lakini tutaongea zaidi kuhusu hiyo baadaye. Hapa tuseme hii ni x, hii ni y. Alafu kuna kitu kingine muhimu. Kuna hii inajulikana kama mkato. Mkato. Kwa Kiingereza utasikia ikiitwa secant, secant, secant. Kwa nadhani kama uko na kikokotozi ya kisayansi, if you have a scientific calculator, you will see this on the calculator. Utaona hii kwa kikokotozi. Haya, hapa. Alafu kitu kingine kimoja. Hii hapa, hii ni nukta ya mguso. Hapa ni pale ambapo duara na mguso au mstari ya mguso inakutana. Haya. Sasa tutasoma. Haya, tunaambiwa patiana, patiana, patiana majina ya sehemu na mstari na mistari. Ziko mingi, kwa hivyo tutasema ni mistari. Hata kama tunafunza hesabu, tunafaa kutumia Kiswahili kizuri kabisa. Haya, Kiswahili mufti. Haya, hapa inakaaje? Hapa nitachora mstari hapo. Haya, kitovu. Kitovu iko hapo. Hapa kuna pa, kuna ra. Hapa pali hizi zinakutana, hii ni ma. Hii ni ma. Hapa juu ni ja, hapa ni la, na hapa ni na. Haya, ka la ni nini? Ni ka la, nusu kipenyo. Pa ra ni nini? Pa ra. Tumesoma tu kuhusu hii sahi. Hii inajulikana kama uzi. Kwa Kiingereza cord. Na watu wanaongea sana kuhusu Acha tuendelee. Acha sitashughulika sana na hiyo. Maana ni nini? Maana ni mguso wa i wa naweza sema duara ka. Aya, ja la. Ja la ni kipenyo. Pama. Pama ni nini? Pama inajulikana kama mkato. Mkato. Secant. Kuna kitu moja muhimu. Tuseme kuna hii inaenda hivi. Acha nitumie rangi kadhaa ambazo ni tofauti ili watu wakumbuke. Watu hupenda hizi michoro au hizi leseni au hizi masomo zikiwa na rangi kadhaa ambazo ni tofauti. Tutatumia rangi za Kiafrika. Hii ni A, tuseme hii ni A, hii ni B na hii ni mstari ma. Sasa mstari ma ni mguso wa duara A kama ma inakutana kipembe mraba na A B. Kama zikutani hivi, hazikutani na hii nyuzi, wasio mguso, ni kitu tofauti. Kama hii nusu kipenyo haikutani na mstari ya tangent ya mguso inamaanisha ni kitu tofauti. Lakini zikutana hivi inamaanisha ni mguso. Umeelewa? Nadhani hiyo ni kitu muhimu. Huwa inatumika sana kwa hesabu. Sasa hapa kuna kitu kingine wanaongea kuhusu nusu kipenyo na kipenyo. Tuseme kuna 1 2 3, alafu 1 2 3, 4 5 6, 4 5 6, 1 2 3 4 4. Sasa hapa hii itakuwa ni hapa, alafu 1 2 3 hivi. Kwa hivyo kuna duara hapa. Acha tuseme kuna duara hapo na hii inaitwa X. Inaanza hapa, inaisha hapa. Nimeichora vibaya. Na kuna duara hapa ni 1 2 Y, hapa hapa kuna duara Y ambayo inafaa kukaa vizuri, inafaa kuisha hapa. Swali ni, acha tu niseme swali. Swali ni nusu kipenyo. Tunaambia, tunauliza ni nusu kipenyo ya X ni nini? Ni 1.5. Kwa nini? Hapa tunaenda mara moja alafu nusu ili tufikie X kutoka mwisho. Na kipenyo basi ni kipenyo ya X ni 3. Nusu kipenyo ya Y ni 2. Nayo kipenyo ya Y ni 4. Ukiwa na swali kama hii, wanakuuliza tu pata kipenyo, andika nusu kipenyo. Ni muhimu tu kujua. Wanataka tu ujue kitu kimoja ili utaitumia baadaye. Haya, hapa tunaambiwa chora mguso. Haya, kwa hizo mbili, kuna hizi mbili. Hii ni X na Y. Chora mguso.
Ukiambiwa chora mguso, unachora tu mstari ambayo inaenda hivi na hivi. Inagusa tu. Inagusa hapa nje kwa pali pamoja. Wasi ati kitu ngumu. Sio kitu kigumu. Chora mguso kwa hizi. Ukiambiwa chora mguso kwa hii, unaweza? Yaani mguso kwa hizi mbili. Na kwa zote mbili. Kwa hii haiwezekani. Kwa hii ya nje pekee unaweza chora mguso hapa, hivi, hivi, unaweza chora, lakini kama ni hizi mbili haiwezekani. Tuseme uko na hizi mbili, mguso itakaaje? Itaenda hivi na hivi. Unaweza chora mguso ingine ikienda hivi, hivi. Unaweza chora mara kadhaa. Lakini hizi maswali za kuchora mguso watu si ati hawajui huwezi chora mstari. Wanauliza ndo waone kuna wazo muhimu inakuja baadaye, wanataka watu waelewe. Wanataka pia watu waelewe mguso ni nini mapema. Sema kama XY ni mguso ya Z ya duara. Acha tuseme duara Z. Swali ya kwanza. Kuna duara, kuna hii, hii, hii. Tunaambia urefu kati ya hapa na hapa ni 17, hapa ni 15, hapa ni Z, hapa ni 8, hapa ni Y, hapa ni X. Tunataka kujua kama XY. XY, hii ni XY, ni mguso ya Z. Na hapa kuna pembe tatu. Kumbuka, kama ni mguso, lazima ikutane kipembe mraba na nusu kipenyo. Na tunafaa kujuaje kama ni inakutana kipembe mraba? Tunatumia kanuni ya Pythagoras. Hapa 15 kwa kipeo cha pili ongeza 8 kwa kipeo cha pili inafaa kutupa 17 kwa kipeo cha pili. Na hii ni 225 ongeza 64 ni 289. Kwa hivyo hizi zinalingana. Hizi ziko sawa au zinalingana. Kwa hivyo inamaanisha nini? Ndio, XY ni mguso ya duara Z. Swali lingine, kuna duara hapa ni 20, hapa ni 10, hapa Z, hapa Y, hapa X, hapa 10, 5. Kutoka hapa kipenyo ni 10. Tunaulizwa kama hii iko sahihi, kama XY ni mguso ya duara Z. Nini utafanya? 10 kwa kipeo cha pili ongeza 20 kwa kipeo cha pili inafaa kutupa 10 kipeuo cha 5 kwa kipeo cha pili. 100 ongeza 400 itatupa 100 zidisha 5. 500 iko na usawa na 500. Kwa hivyo ndio ni mguso ya Z. Kwa sababu haijalishi kama ni nusu kipenyo au pia kama ni kipenyo, bora hii iwe hivi, ikutane kipembe mraba na hii mstari. Hapa tunaulizwa, tutaambia sasa pata kigeugeu. Hapa kuna kitu kimoja, kuna swali moja, kuna maswali kadhaa niona zikiwa nzuri. Hizi hawezi leta kwa mtihani ya kitaifa, lakini nadhani kwa shule ya upili maswali kama hizi zitakuja. Nadhani. Sijui, sikusomea Afrika Mashariki kwa shule ya upili. Nilisomea kwa mtaala ya Kimarekani kwa shule ya upili. Nilisomea kwa shule ya mtaala ya Kimarekani. 8 ongeza na kwa Kipeo cha pili. Kumbuka hapa sasa kitu cha kwanza ni tunataka kupata na na na, tunataka kupata na nusu kipenyo. Nusu kipenyo ndio kigeugeu hapa. Kwa hivyo tunafaa kufanya nini? Tunafaa kufanya tu maisha yetu iwe rahisi. Na tunafaa kusema hii ni pembe tatu mraba. Kwa hivyo itakuwa ni 12 kwa kipeo cha pili ongeza na kwa kipeo cha pili itakuwa ni nini? Na ongeza 8 kwa kipeo cha pili. Itakuwa ni 1 4 4 ongeza na kwa kipeo cha pili. Na sasa hapa kuna watu wengine watafanya hivi. Kuna wanafunzi wengine watachukua hii waandike na kwa kipeo cha pili ongeza 64 kwa kipeo cha pili. Na tumefanya hizi vitu mara mingi sana. Na ongeza 8, zidisha na ongeza 8. Unafanya nini? Unafanya kane nimo. Kane nimo. Kwanza nje, ndani, mwisho. Kwanza ni gani? Hizi. Kwa hivyo na kwa kipeo cha pili. Nje ni gani? Ongeza 8 na. Ndani ni gani? Hizi mbili. Ongeza 8 na. Ongeza 64. Aya, 1 4 4 ongeza na kwa kipeo cha pili kuna sawa na na kwa kipeo cha pili ongeza 16 na ongeza 64. Aya, hizi na tutazitoa kwa sababu na kwa kipeo cha pili toa na kwa kipeo cha pili itakuwa tu 0. 1 4 4 16 na ongeza 64. Aya, itakuwa 1 4 4 toa 64 16 na 80 ni 16 na gawa na 16 gawa na 16 na ni nini? 5. Ni swali rahisi sana. Lakini watu watakosea kwanza hapa au watasahau. Unaweza tumia inajulikana kama nini? Kanuni ya Pythagoras. Hapa kuna kitu kipya, kuna swali hapa na 10. Acha niseme hii ni na na hii ni na, na hapa z na hii ni 5. Kwa hivyo hii tuseme inakutana kipeo mraba na hii. Hapa ni na ongeza 5 kwa kipeo cha pili iko na sawa na na kwa kipeo cha pili ongeza 10 kwa kipeo cha pili. Hii ukiongeza itakuwa na ongeza 5 na ongeza 5 na kwa kipeo cha pili ongeza 10 kwa kipeo cha pili. Itakuwa ni na kwa kipeo cha pili kane nimo. Usisahau kane nimo, kwanza nje ongeza 5 na ongeza 5 na ongeza 25. Itakupa na kwa kipeo cha pili ongeza 10 kwa kipeo cha pili. Haya. Sasa na kwa kipeo cha pili ongeza 10 na ongeza 25 itakupa na kwa kipeo cha pili ongeza 100. Acha niseme 100 sasa. Hizi na kwa kipeo cha pili zitatolewa. Kwa hivyo 10 na itakuwa iko na usawa na 100 toa 25, 10 na 75. Gawa 10 gawa 10. Na ni nini? 7.5. Hii ndio jibu. Kuna kitu kingine. Haya, hapa kuna hii. Ukiulizwa swali kama hii na unaambiwa pata kigeugeu, kuna x kuna y, kuna 5x toa 6, kuna 2x ongeza 15. Hii ni 15. 2x ongeza 15 iko na usawa na 5x toa 6. 5x toa 2x. 15 ongeza 6 itakuwa ni 21 3x. Gawa 3 gawa 3, x ni nini? 7. Kuna swali lingine pia inafanana na hiyo, tutaifanya tu kama mfano. Kuna hii hapa ni 20. Kwanza hii swali ni rahisi, 3x ongeza 8. Kuna y hapa, kuna z.
Kuna x na kuna ya. 3x ongeza 8, upande huu na upande huu huwa zinafanana tu. Ukiuliza swali kama hii, linganisha, chora mlinganyo, fanya, suluhisha. Toa 8, itakuwa 3x 12 gawa 3 gawa 3, x iko na sawa na 4. X ni nini? Ni 4. Haya, wacheni leseni ishe hapo. Asanteni. Asanteni.